Magoti yetu, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, maana neno lako Mfalme limeingia ndani ya roho zetu na limetuhukumu Jehova. Tumejiona na neno lako kama kioo na tukajiona vile tulivyo mbele zako ya Baba wetu. Sasa Mfalme, maana tumejiona, tunakiri dhambi na tunakiri uovu wetu Bwana na ulegevu wetu katika kazi yako. Na sasa Mwokozi, tunaomba ya kwamba katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe Baba yetu na Mungu wetu, kama vile uishivyo Mfalme, ukatusaidisha Baba wetu, maana tunasema utusamehe mahali ambapo hatukutenda mapenzi yako, mahali ambapo hatukutenda mapenzi yako Bwana, tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Tunaomba utuwezeshe, utukumbushe kwamba tuna wajibu, tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tuyatende mambo ambayo wewe ulipanga tangu awali katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yetu, tunakiri mbele zako, tunasema tusamehe, tusamehe Baba yetu. Tuko katika hali ya umaskini na ukasaji, tuko katika matatizo mengine ambayo hayatoweki. Ni kwa sababu Bwana tunasikia neno lako lakini hatutendi. Tumeamua kuanzia leo kulitenda na kwenda extra mile katika jina la Yesu. Tumesikia wale ambao walitenda vile ulivyowafanyia, hukuwawacha wafe bure, hukuwacha waangamie. Wewe Bwana uliwashughulikia wote ambao walifanya mapenzi yako Bwana, uliwashughulikia na uliwashughulikia katika njia ya kutushangaza katika jina la Yesu. Tumesoma mambo ya Hezekia tukashangaa, tumesoma mambo ya Ayubu tukashangaa, jinsi ya kwamba alivyofanya mpaka wewe mwenyewe ulipoona matendo hayo Bwana ukaona kesi yake inahitaji kurudiwa, kwamba mali zake zote arudishiwe katika jina la Yesu. Tumeona mama aliyekufa na ikasemekana amekufa, jinsi watu walimlia machozi kwa matendo yake, na Bwana ukamleta uhai tena mfalme. Bwana, kuna watu wengi ambao mambo yao yamekufa, mambo yao yamezorota na yameharibika, lakini una uwezo wa kuyainua mara tena katika jina la Yesu. Mwokozi, ninaomba leo kama mtumishi wako, kama vile Musa alikuinulia mikono jangwani na kuambia Bwana, watu hao usiwamalize, kwa ajili yangu usiwamalize Bwana, na akakwambia hata ni afadhali waondoe jina lako katika kitabu cha uzima wa milele, lakini Bwana watu hao wasiangamie. Sasa Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba watu hawa kuanzia leo na kuanzia dakika hii, Bwana wa mbinguni, ewe mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, waanze kuona mabadiliko katika maisha yao, waanze kuona mabadiliko katika wiki hii, katika juma hii, Bwana wa mbinguni, kuanzia kesho, kuanzia leo jioni, waanze kuona mabadiliko katika maisha yao Bwana. Bwana wa mbinguni, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu utendaye, na kuomba mfalme wa wafalme, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father, I commit these men and women, boys and girls and young children unto you. Bwana wa mbinguni, ninaomba nikijua Baba unanisikiza, ninaomba nikijua Mungu wangu na Baba yangu unanisikiza katika jina la Yesu. Mungu wangu, kuanzia leo jioni mpaka kesho, wakifika Jumapili ijayo, Bwana wawe mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wameona mabadiliko, wameona mkono wako, wameona neno lako likifanya kazi katika watoto wao, likifanya kazi katika biashara zao, likifanya kazi katika mashamba yao, likifanya kazi katika jamii zao. Maana neno lako ni nguvu, neno lako ni uweza, neno lako ni mamlaka. Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, na wanyunyizia damu yako Kristo, na nena neno lako juu yao, na nena neno la msalaba juu yao, na nena neno la matumaini juu yao, nikiwa ninawabariki Father, ramakata bobosia kila mashaka katuriodore bobosie kila telimayana na Yarantoria makana na busha. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, Lord, I command a blessing. I command a blessing as I cast the curse. I curse every curse. I curse every curse. I curse poverty. I curse lack, Lord. I curse sickness. I curse disease. In the name of Jesus, I proclaim victory. I proclaim favor. I proclaim wholeness of the body. In the mighty name of the Lord Jesus. Rapakatoposiana libaburia. Bwana, nimekemea magonjwa. Mimi nimekemea kila aina ya magonjwa. Nimekemea ukosaji. Nimekemea umaskini. Nimekemea kila aina ya uchungu. Bwana, watu hawa kutoka hapa katika madhabahu haya, ninakusikia Mungu, ninasikia Mungu Baba, nakusikia Mfalme, nakusikia na ninakuona hapa Jehova, ukiguza walio na maumivu, ukitetemesha walio na magonjwa, ukiondoa Bwana ufukara, ukiwapa amani, ukiwainua, ukiguza biashara zao, kazi za mikono yao, watoto wao na jamii zao, Bwana ukiziguza, unafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba wa mbinguni. Ninajua mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana umetenda. Favor is their portion. Wholeness is their portion. Deliverance is their portion. In the mighty name of the Lord Jesus. Baba, naomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme amina. Hebu simama na uniangalie. Simama na uniangalie. Nimesikia neno likiniambia turning point, turning point, turning point. Neno nimesikia neno likisema turning point, kwamba ni mahali pa kugeukia. Turning point ni mahali pa kugeukia. Vile mambo yako yalikuwa yakielekea, sasa yamechukua mtindo na mtindo mpya katika jina la Yesu. Mambo yako hayataenda ile njia yalikuwa akienda katika jina la Yesu. Mambo yako hayataenda katika ile njia yalikuwa akienda. There is a turning point in the name of Jesus. I feel it and I believe it and I know it. It's done in Jesus' name. Mungu wetu wabariki sana na muwe na amani na muwe watu waliobarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Thank you. Tuketini tubariki sadaka ndio tuweze kutoa.